Wangapi wanajua nguvu ya association kwenye ukuaji wa kiroho? It's very powerful, eh? Hello. Sasa wakati mwingine unajitahidi sana physically kuepuka distraction. Kuepuka nini? Distraction kwa habari ya ukuaji wako. Kwa hiyo unajitahidi kupangilia kwamba hapa napoendelea nikiambatana na huyu sitatoboa. Mnafanyaga hivyo eh? Kwa hiyo mnachagua asa, unajua you can be kila mtu anaweza akawa unaweza kukutana na kila mtu lakini sio kila mtu anakuwa association yako. Sawa? Sasa wakati fulani kwenye maisha unapofanya selection ya association, unaweza ukajikuta unafanikiwa kwenye ulimwengu wetu leo, unafanikiwa physically kwamba sikai vijiweni kupiga story ambazo hazijengi, lakini ghafla unakuwa na kijiwe kingine online. Unakuwa na kijiwe kimoja kikali sana TikTok, unakuwa na zingine kwenye Instagram, unakuwa nyingine WhatsApp groups, unakuwa na kijiwe kingine kwenye bakiza nini Twitter, siku hizi ziko nyingi, Periscope, sijui kuna Vangram, nisikia nyingine tena ina gram mbele, nyingi sana, nyingi sana. Kwa hiyo una avoid distraction physically, lakini una multiple distraction online. Bwana asifiwe. Sasa kwamba amshikani na mtu mkono hivi haina maana ya kuinfluence. One of the things unatakiwa kuwa makini sana kwa ajili ya ukuaji wako wa kiroho ni kuangalia vitu ambavyo unavifollow online. Very important. Umesikia ninachosema? Kuangalia vitu ambavyo umefollow online, groups ulizoingia, pages unazozifollow. Muhimu sana, muhimu sana, muhimu sana. Tena kwenye ulimwengu wetu wa sasa unaweza ukawa bora hata kama ungekuwa unakutana na wale wengine physically. Unajua kwa sababu wale kutana nao physically unaweza kuwa influence angalau kwa kuongea. Lakini umeingia kwenye group ambazo zimekuwa muted, lakini mambo wanaoshare kule hayakujengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anza kuwa selective with what you watch online. YouTube account unazozifuatilia. Kwa unaanza kuwa very systematic hata kwenye online. Kwenye ulimwengu wetu huu ni vizuri kujua bando lako linaliwa na nini. Tunaelewana eh? Bando lako linaliwa na nini? Kama sio vitu ambavyo vinajenga, maana yake una waste. Hakuna information ambayo haifanyi chochote kwenye ufahamu wako, kwenye maisha yako. Hakuna. Hakuna neutral information. Unajua nasema? Hakuna information ambayo inakaa tu pale imejiegesha. Haifanyi chochote. Hapana. Kila taarifa unayopokea lazima inafanya kazi, either ya kujenga au kubomoa. Sasa utacheka sana mtu hana kazi, anaomba bando, alafu anaingia online kuangalia vitu vya ajabu. Wakati practically ungetumia hiyo bando kujifunza skill mbalimbali kule online. Na siku hizi kuna free courses nyingi. Kwa nini usikae kule ujifunze kozi angalau nusu saa? Unajifunza kozi moja ya kukusaidia. Watu wanatoa una vitu unataka kudevelop kama wewe mwenyewe. Kwa nini usikae pale usiangalie hivyo vitu vya maana? Unaangalia tumewafala wakina nani? Mimi siwataji majina lakini mnawajua. Wale mwafollow machawa. Unaona? Actually wale watu wanatengeneza influence online na wanalipwa kwa sababu ya influence yao yako. Wewe unaongezea hela kwenye account zao ambazo hawazitumii kufanyia mambo ya msingi. Si bora hata uangalie YouTube zangu zile pale zikakusaidia. Angalau uongezee kwenye eneo la uinjilisti. Kwa hiyo please be very selective. Sema selective. Watu wote ambao wanataka kufika mahali, sio tu kwenye huduma, hata kwenye maisha ya kawaida, wanakula vitu ambavyo vitawasaidia kufika mahali. Bwana asifiwe. Ukiwa mtoto unafungua mdomo kwa ajili ya kila kinachokuja, si ndio eh? Lakini ukishakuwa mtu mzima unafanya nini? You select what you eat. Sawa eh? Usemi tu hiyo ikoje nyeupe weka. Hapana, select. Kwa muda ambao tunao huku duniani unaweza ukawa ukamaster chochote ukafika mbali. Bwana asifiwe. Nasema wengine hapo wataenda likizo kesho kutwa, wanafunzi utakuwa na miezi kama mitatu hivi ambao hauko kwenye timetable ya shule ya kukubana. Jibane mwenyewe. Sawa eh? Jibane mwenyewe. Replace yale madarasa kwa mambo mengine ya msingi. Ukuaji wako wa kiroho na mambo mengine ya kujenga. Sawa eh? Kwa sababu najua haukui tu kiroho, unakuwa kwenye maendeleo yako ya kawaida, si ndio eh? Kuna a lot of things za kujifunza. Kwa hiyo dunia hii Imeprovide pamoja na kwamba mtandao unatumika vibaya, lakini pia imeprovide nafasi ya sisi kujijenga kila siku. Ni wewe tu. Kuna kozi nyingi watu wanafundisha daily, lakini kama wanafuatilia tu watu ambao wanafanya vitu vya ajabu, kesho kutwa utafanya wala hujui umefanyeje. Unajua association unafanya eh? Unajikuta umetoa bonge la bomu, unajiuliza ah ah, huyo ni mimi. Unajua taarifa ilivyo ni kwamba wakati unakula inakuwa kama vile haifanyi chochote. Siku unatoa unasema nimetoaje? Umeelewa anachomaanisha eh? Yeah, you may not feel the impact wakati una feed. Kwa please anza kuwa very selective. Sema selective. Tusianze kupambana na mambo mengine huku mbele kuanza kukunyoosha tena. Eh? Kwa hiyo anza kufanyia hiyo kazi. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu mazungumzo mabaya hufanya nini? Huharibu tabia njema. Iwe ni doctrinal au without the doctrine, au kwa ajili ya maendeleo yako tu ya kawaida. Kwa hiyo kama sehemu ya instruction, nenda leo nyumbani. Ukikaa hivi, chukua simu yako, angalia watu ambao umewafollow. Alafu jiulize, nataka kuwa kama huyu. Umesikia swali hilo? Hii ni destiny ninavyoelekea, mnataka kuwa kama huyu. Kama hutaki, unfollow. Hello? Umesikia ninachosema? Yeah, hiyo ni instruction ya msingi sana. Nenda tu kaangalie pale. Sasa okay, nimewafollow watu 15. Ah, hawa wanisaidia kupata nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yes, kwa sababu mara nyingi progress inakuja kwenye kuminimize source ya information yako. Progress, minimize. Sawa eh? Unaepuka a lot of distraction. Unajua distraction, vitu vinavyoondoa kwenye nini? Kwenye njia. Kwa nini? Kwa sababu una taarifa nyingi ambazo haujui utazitumia wapi. Una huku una kidogo, huku una kidogo, una kidogo. Sometime hata vitu vingine vizuri ambavyo unajua havitakusaidia, limit them. Sawa? Sawa? Yeah. Kwa mwisho kabisa, mwamini hatakiwa kuwa mtumwa wa kitu chochote. Nimesemaje? Utakiwa kuwa mtumwa wa kitu chochote. Wewe ni mtumwa wa Bwana. Haleluya. Kwa hiyo useme mimi am addicted. You are not. Unajua addiction? Mimi na urabu. Uraibu. Mimi na uraibu na simu. In fact, mimi nikiona kitu kwenye maisha yangu kinataka kunicontrol, naishughulikia mapema sana. Kuna wakati nilikuwa nakunywa kahawa mpaka nikahisi kahawa ananiambia leo lazima uninywe. Nikaipiga stop miezi 2. Nikamwambia wewe, watakuwa anakunywa mtu hapa na mimi nakaa hapa. Sasa kahawa, nasema hapana, nitakunywa maji. Kahawa hapana, nitakunywa maji. Kahawa hapana, nitakunywa maji. Umeona eh? Sasa mimi bila kahawa maisha hayawezi. Nikisikia tu hali ya hewa inabadilika. We ni mtumwa wa Bwana, sio mtumwa wa kahawa. Umesikia eh? So with any other vitu vingine. Nisipoingia Facebook hali yangu inaharibika. Acha kuingia siku 2 uone. Ukifa njoo nidai mimi. Haleluya. Kwa umebarikiwa sana na nitaka ni share hilo na ninyi kabla ya kwenda kwenye somo letu la leo.